Vitu mbalimbali kwa sababu maarifa ni kitu cha muhimu sana. Ukipata maarifa unaweza ukafanya kitu chochote, kwa sababu maarifa yana thamani kuliko fedha, kuliko chochote kile. Hata waliopata kila kitu chonacho kwa sababu walipata maarifa fulani. Kwa lengo channel yetu ni kupatia maarifa ambayo yatakusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha kila siku. Leo tunaangalia kwa maarifa fulani kuhusu habari ya kufungua YouTube channel. Kwa hiyo unahitaji kufungua YouTube channel, ni faida gani utakazopata kutokana na kufungua YouTube channel? Na je, kuna changamoto gani ambazo unaweza kukutana nazo katika YouTube channel na hatua gani za kufanya ili kuweza kuwa na YouTube channel? Nimekuwa na uzoefu katika YouTube channel kwa miaka 4. Japo YouTube channel ni mpya, lakini ni kwa sababu nahitaji pia kukutia moyo ya kwamba unaweza kufanya kitu fulani kupitia YouTube channel ambacho kuna mtu mwingine akawa anaogopa ya kwamba okay, nikifanya YouTube channel naweza kupata changamoto fulani, je, itafikia kiwango gani? Lakini itakuwaje? Naanza na subscribers mmoja au subscribers sina kabisa, nitafanyaje? Lakini leo nataka nikutie moyo kwamba inawezekana, kwa sababu unaweza ukaanza na mimi, ama kama umeangalia YouTube hii channel video hii na wakati huo channel imeshakuwa na subscribers wengi, itakuwa ni vizuri pia, lakini unaweza ukaanza kuanzia nafasi yoyote. Nimekuwa channel moja, nimekuwa channel nyingi, lakini na nyingine nyingi nimezifuta, na nikikutajia nyingine unaweza kuwa unazifahamu. Lakini kwa sababu nihitaji kusii kwenye kazi moja na nikafanya kitu fulani, kwa sababu katika kila kitu nakuwa na malengo. Na pia kupitia uzoefu wa YouTube channel, mimi binafsi nimefanya makosa karibia yote. Kwa hiyo nimejifunza sana kwa kiwango, nimepata mafanikio makubwa, na mmoja wapo mafanikio nitashare na wewe, lakini bado pia unaweza kuendelea zaidi ya ile hatua ambayo nilikuwa nayo. Mfano naweza kwambia mojawapo ya faida ya YouTube channel, unahitaji YouTube channel. Kwa mfano kama uko na biashara, YouTube channel ni rahisi sana kukuza biashara yako kwa sababu watu wengi wanapatikana kwenye hii mojawapo ya mitandao ya kijamii, ambapo kama una biashara fulani ama una kampuni fulani, unapofungua YouTube channel kwa ajili ya kampuni yako ama biashara yako, unaweza kuwa unatengeneza clips zote ukielezea ile biashara ulionayo, na ukaweza kuikuza biashara yako na watu wakaweza kupata kile kitu ambacho wanakihitaji. Unakuwa unafundisha kitu fulani, kwa mfano unafanya product review. Mfano hii ni laptop, ninauza laptop. Ninaweza kutengeneza, kuelezea, nikatengeneza video nikielezea namna gani naweza kutumia laptop hii au ubora wake. Hii mfano hii ni Dell ambayo ni Core i7. Iko vizuri sana kwenye habari ya kuprocess, kama mtu anahitaji kutumia software nzito nzito inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuelezea na mtu kama unahitaji, kama unahitaji mfano unahitaji kompyuta za kununua, unaweza ukapata mtu kupitia kuangalia ile review uliyoifanya ya product yako, anaweza kukutafuta na akanunua. Lakini pia unaweza kuwa na mfano kitu kama unafanya coaching ama ni consultant, mfano ni mtu wa ushauri nasaha, ni mtu ambao unafundisha masuala ya afya, unaweza kutumia YouTube channel kuelezea na bado ukapata wateja wengi na ukahudumia jamii, kwa sababu lengo sio kugain issue ya pesa, lakini pia unaweza ukafanya kuwa na huduma kwenye jamii. Lakini kitu kingine, YouTube channel inaweza ikawa sehemu ya ajira, ajira kwa mtu ambaye hajapata ajira kabisa. Mfano mimi nimekuwa na YouTube channel kwa muda mrefu, na tangu nimaliza chuo mwaka 2018 nimekuwa nikiishi mbali na hizi kazi ndogo ndogo ambazo nilifanya, lakini sehemu kubwa sana ya maisha yangu ilikuwa katika YouTube channel. Nimefanya YouTube channel na actually nisema fedha nilikuwa nikipata ilikuwa ni mara nyingi sana, sio mara moja au mara mbili au mara tatu ya ule mshahara ambao ningeupata baada ya ajira. Ni zaidi, siwezi kusema kiwango ambacho, lakini ni extraordinary, ni kiwango kikubwa ambacho ilikuwa sio rahisi kwa mtu wa kawaida au kwenye ajira za kawaida na ambazo ni rasmi, tuseme rasmi, lakini zile ambazo ni kawaida kuondoa rahisi na wengineo. Kwa hiyo actually ilikuwa ni kiwango kikubwa sana. Japo nimepitia changamoto nyingi na bado nazidi kupambana, lakini lengo natamani tu share pamoja na Watanzania wenzangu na watu ambao wanaweza kusikiza lugha ya Kiswahili na kwamba inawezekana, kwa sababu ukiangalia YouTube channel nyingi ukiangalia video nyingi kwenye YouTube channel nyingi haziko katika lugha ya Kiswahili, nyingi haziko katika lugha ya Kiingereza, na kiasi kwamba ni changamoto kwa mtu ambaye hajui Kiswahili, ambaye hajui Kiingereza kuweza yeye kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo unakuta mtu analazimika kuangalia video za lugha ya Kiingereza, na hiyo changamoto ipo pia kwenye baadhi ya lugha za Kiingereza. Mfano India wako vizuri sana kwenye issue ya teknolojia, hasa kwenye upande wa YouTube. Wengi wameingia sana kwenye YouTube. Kwa vitu vingi vya teknolojia India wanahusika, mambo mengi sana ambayo yanahitajika. India wanatengeneza video hizo, lakini wazungu hawajafanya hiyo kitu. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba Mtu analazimika kuangalia video ya Kihindi hata kama anajua Kiingereza, kwa sababu ya Kiingereza haipo, na wakati mwingine inakuwa wakati. Nilipata wakati mgumu wa kupata copyright strikes na nilipata wakati mgumu kwa sababu nilitafuta video za Kiingereza nyingi zilikuwa changamoto. Though iliwezekana kuipata, lakini ilikuwa kwa nadra sana, kwa nguvu kubwa sana ya kusearch na kupata. Kwa hiyo unaweza kutengeneza video za Kiswahili na ukajiajiri, kwa sababu Tanzania bado tunao uhuru wa kuweza kutumia mitandao ya kijamii. Sio kama imeshafika kama nchi nyinginezo ambazo siwezi kuzitaja, ambazo katika nchi hizo YouTube haipo. Wakati Tanzania bado tuna nafasi, japo kuna utaratibu ambao unahitajika, lakini nao hauko strict kiasi kwamba hauwezi kufungua YouTube channel kama haujafuata utaratibu. Kwa hiyo unaweza ukafanya taratibu taratibu, kafikia wakati na ukaweza kupata leseni yako na vitu vingine. Kwa sababu japo huo utaratibu kama mtu anaweza kulipia kiasi fulani kwa ajili ya TCRA, lakini huenda ni mtu anaanza kama mimi labda ninaanza na YouTube channel hii ambapo huenda nimecollapse kiuchumi, nahitaji kuwekeza huko kwenye YouTube, lakini sina hiyo fedha ambayo inahitajika kwa TCRA. Unaweza kufungua lakini bado ukaendelea, ili mradi tu ujitahidi kufuata utaratibu kama inavyowezekana. Sana mtu anapofungua duka, sio kama TRA wakifika pale watafika na kufunga, wataangalia kuna taratibu ambazo wanaangalia, kwa sababu nao pia ni binadamu. Kwa hiyo unaweza kujiajiri kupitia YouTube channel, ukaweka kile kitu ambacho nasema unfair advantage, ya kwamba una kitu fulani ambacho watu wengine hawana, unaweza kushare na watu kupitia YouTube channel, mbali na mtu ambavyo anashare kwenye Instagram, WhatsApp na nyingine. Lakini faida nyingine ni kwamba unaweza kuelezea biashara za watu wengine na ukauza kupitia YouTube channel na ukapata mafanikio. Lakini bado pia kupitia YouTube channel unaweza kuwa sehemu ya kuelezea, kubadilisha maisha ya watu. Mbali na kwamba utagain, lakini inaweza kuwa sehemu ya kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo YouTube channel sio sehemu tu ambapo umeona watu wengi wanapofungua YouTube channel wanakimbia kwenye kutupa ku upload videos za habari, udaku na nini, lakini unaweza kufanya kitu kingine tofauti kikubwa cha kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu channel ni platform ambayo iko free. Kufungua YouTube channel hakuhitaji pesa yote isipokuwa bando lako, na unaweza ukasearch YouTube videos zipo, ukasema namna ya kufungua YouTube channel ukaangalia. Hata ukisearch za Kiingereza how to create a YouTube channel unaweza kupata, na sio lazima, zipo zingine kwamba ambazo sio lazima usikilize, na maana yake anakuonyesha kwa action zile steps, ni kama ni tutorial by the way, ambapo anakuonyesha ile hatua ya kufuata. Mwisho wa siku unaweza kupata YouTube channel yako kamili ukaiverify. Lakini kama ukihitaji, mfano unahitaji kuwa na YouTube channel na haujui hatua za kufuata, ni vitu gani vya kufuata ambavyo vitaweza kusaidia, unaweza kuniwasiliana nami kupitia namba 0767 286 103 kwa kutuma message ama ukapiga kama utaona sipatikani basi tuma message, inawezekana simu line ikawa kwenye modem na nikaweza kukusaidia kwenye issue ya kwamba YouTube channel inaweza ikafanya vipi. Lakini kwa WhatsApp unaweza ukanipata kwa 076955 806 simple, kwa sababu hata nimetaja namba unaweza ukareply ukaziandika. Lakini pia unaweza kupata kwa Instagram simple, ni Instagram page mpya Brother Mijidius simple. Lakini weka comment chini, itakuwa ni rahisi sana kuliko kupitia hizo hatua nyingine zote, kwa sababu hata ukiandika comment chini nitaweza kujibu comment yako. Kwa hiyo unaweza kufungua YouTube channel ukawekeza, ukatengeneza pesa kupitia ads, ukatengeneza pesa kupitia kwa sababu matangazo unayoweka na vitu vingine. Kwa nitakuja kuelezea siku moja kwenye channel hii pia namna gani mtu anaweza kuingiza kiwango gani cha fedha kupitia YouTube channel. Sio kitu cha kudharau, inawezekana kwa sababu mwenyewe nimefanya na nimeona mafanikio makubwa sana kupitia YouTube channel na kufanya vitu vingi ambavyo kwa kweli isingekuwa rahisi kuvifanya kwa muda ambao nimefanya, kwa sababu YouTube channel lili na pay. Kwa hiyo unaweza ukapitia hiyo. Asante kuangalia video hii, unaweza kusubscribe, ukalike, lakini uka comment. Usisahau kushare na marafiki ambao wamekuwa na maswali mengi kuhusu habari ya YouTube. Rahisi sana na inawezekana, kwa sababu nimefanya na uzoefu tena wa kutosha wa kufanya makosa yote na adhabu karibia zote, lakini bado pia na mafanikio na kujifunza vitu vingi kiasi kwamba hautaweza kukwama kupitia YouTube channel. Ni kwa sababu ni channel ya Maarifa365. Kwa hiyo ni maarifa mbalimbali, usitegemee kwamba itakuwa ni YouTube peke yake, lakini kwa sababu YouTube ni sehemu ya maarifa, lakini ipo sehemu nyingine ambayo nimeelezea kwamba utakuja kujifunza vitu vya kimwili na vya kiroho pia kupitia channel hii. Asante, kumbuka kusubscribe, bonyeza kusubscribe na usisahau kubonyeza kengele ku turn on all notifications ili kila ninapo upload video uweze kupata. Asante, kuwa na siku njema.